Lakad arsala Allahu rabbul alamin malakal mauti ila Musa alayhi salam. Hakika ya Mwenyezi Mungu wakati mmoja alimtuma malakul maut, huyu mwenye kutoa roho kwetu sisi wanadamu. Allah jalla fi ula aliamua kumtuma malakul maut kwenda kwa Musa alayhi salam, lengo ni kwenda kumtoa roho na kuichukua roho ya Musa. Fafaqaa ainahu, Musa alayhi salam alichokifanya ni kwenda kumuharibu jicho la malaika yule. Katika hadithi ilivyokuja, falatamahu, alimtandika kofi yule malaika. Wanahadithi wanasema ya kwamba Musa alayhi salam alikuwa hajui kama yule ni malaika, kwa sababu Allah jalla fi ula alimtuma yule malaika kwa njia ya ubinadamu, akaja kama mwanadamu na kuja kumwambia Musa ya kwamba nimekuja kuichukua roho yako. Musa akaona da, si mchezo, huyu bwana anataka kuyakatisha maisha yangu. Alimzaba kofi moja tu mpaka akaweza kumjeruhi katika jicho lake. Huyo ni Musa alayhi salam. Faraja ila rabbihi, malaika yule akaamua kuregea kwa Mola wake mlezi baada ya kupata kile kipigo. Faarjaahu Allahu rabbul alamin ila Musa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaamua kumrudisha malaika yule tena kwa mara nyingine kwa Musa. Nenda huko huko kwa Musa. Wa a'lamahu anna al-mauta la budda minhu, na akaenda kumuelimisha na kumfundisha ya kwamba Musa, mauti hayana budi, lazima yatakupata. Thumma innahu qala, kisha akamwambia malaika yule kumwambia Musa alayhi salam, dhaa yadaka ala jildi thawrin, weka mkono wako juu ya ngozi ya ng'ombe. Anajaribu kumfundisha malakul maut, kumfundisha Musa alayhi salam, anamwambia ya Musa, chukua mkono wako juu ya ngozi ya ng'ombe uweke mkono ule. Fama min sha'ratin takunu yadika, hakuna unywele ambao utakuwa chini ya mkono wako, illa walaka biha sana, isipokuwa unywele ule wa ng'ombe mmoja utakuwa ni mwaka mmoja. Kwa maana hiyo, ikiwa ameweka mkono wake hivi, zile nywele zote za ng'ombe ambazo zimejaa kwenye kiganja chake ni idadi ya miaka Musa alayhi salamu anatakiwa kuishi. Anamfundisha kwa vitendo. Qala Musa akasema, thumma madha ba'du, kisha ni kitu gani baada ya hapo? Ikiwa hiyo idadi ya nywele zote itakuwa ndiyo idadi ya miaka yangu ya kuishi duniani, nini ambacho kitafuata baada ya idadi ya miaka hiyo? Qala malakul mauti, akasema thumma almaut, hakuna chengine ya Musa isipokuwa ni kifo tu. Qala, akasema Musa, falana, basi nichukue sasa, bimaana niko radhi, chukua roho yangu. Hadithi hii wapenzi katika imani, akhrajahu al-Bukhari, ameipokea Imamu Bukhari kwa nambari 1339, Muslim kaipokea kwa nambari 2372, Sheikh Albani ameisahihisha fi silsilati sahiha, utaipata kwa nambari 3279. Lianna almar'a, yote hayo ni kwa sababu ya mwanadamu, la budda an yantahiya ila nihayati, hana budi lazima afikie ukomo wa maisha yake. Wala budda an yasila ila ghayati, na hana budi mwanadamu lazima afikie lengo lake. Walmautu atin la mahala, na mauti yanakuja wala hakuna sehemu ya kukimbilia. Barakallahu li wa lakum bilqurani alazim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadhikri alhakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.